Samahani, samahani. Nilikuwa naulizia kuna njia fulani ya
Ndio unayoyaweza hayo. Hayo ndio unayoyaweza. Kukaa tu barabarani kutongoza watoto wa watu. Alafu baadaye unakuja kanisani eti oh, sijui fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kumbe mchungaji wewe mwenyewe unatamani mademu. Ona sasa unajizalilisha hapa kweupe.
Umesikia kitu gani nilichomwambia yule dada?
Kitu gani wewe ukijui? Kijui wewe umekaa kabisa uchochoroni tena ulivyokuwa una maana umekuja uchochoroni. Wewe wanaenda guest bwana wewe.
Ah, ndugu yangu, no, unanichafua kwa sababu mimi nilikuwa napita njia.
Mtumishi wa Mungu. Nini? Je, wewe ulikuwa unapita njia, ulikuwa unapita na kondoa?
Nilikuwa tukamuulize kama kuna chochote nimeongelea
Acha mambo yako bwana wewe. Tumuulize, tumuulize, tumuulize yuko wapi? Ah, njoo tumuulize, yuko wapi? Njoo tumuulize yuko wapi? Acha mambo ya ajabu wewe kujizalilisha tu na wanawake hawa.
Kuna namna shetani ananijaribu.
Wewe ndo shetani baba.
Lakini naamini katika uwezo wake atashindwa.
Mimi siwezi kukuamini baba.
Kaka samani.
Bila samani, karibu sana.
Asante.
Karibu, mimi naitwa Dalali Musa. Mimi nashughulika na masuala ya udalali wa nyumba, viwanja, mashamba. Ukitaka master, ukitaka chumba na sebule, nyumba nzima, na hata hapa yenyewe nimekuja, hata kama hiyo hutaki, basi mimi pia sio dalali wa nyumba tu, mimi hata ukitaka wanaume, yani kwa mfano unataka mwanaume mrefu, mfupi, mweusi, mweupe, mwenye ndevu, asiyekuwa na ndevu, mimi nakuletea.
Hapana.
Sawa? Yani na hata ukiachana na hivyo basi sawa.
Sio hivyo.
Mtu mwingine unajua anashindwa, anaweza akajua kwamba mimi ni dalali tu wa vitu hivyo. Mimi hata ukitaka magrupu ya wakubwa yale, mimi nakuunganisha kwa 5,000 tu. Kwa 5,000 tunakuunganisha grupu la wakubwa, unapata connection zote zinazoendelea nchini. Yes, yani mimi ni dalali ambao nagusa kila engo ambayo mwananchi anataka kuburudika. Yes, ukitaka nyumba nakupa, ukitaka kiwanja nakupa, lakini ukitaka wanaume pia mimi nakuletea, lakini ukitaka hata magrupu ya wakubwa. Sawa.
Nisikize nikwambie. Nilichojia hapa nataka kuuliza, mimi nimepotea. Kwa nimesimama hapa nikuulize huko ninapopaona napafananisha, lakini sina uhakika. Lakini shida yangu mimi nilikuwa nataka nikuulize, naona unaniambia mambo mengi hata sielewi.
Sasa wewe kaulize msikitini, kaulize msikitini.
Watu wengine bwana.
Samahani dada. Samahani. Kwema? Umependeza. Dada, samahani. Mambo. Safi, umependeza.
Asante.
Dada, samahani. Dada, samahani kidogo. Samahani sana. Vipi dada? Safi, umependeza. I see. Basi sawa, mimi nilikuwa nataka nikusalimie. Nilikuwa nataka nikusalimie. Bwana. Kwema.
Kwema.
Umependeza.
Asante.
I see, umependeza. Yaani nimekuangalia tangu kule.
Asante.
Yaani kwa mwanaume yote aliyekuwa kamili lazima avutiwe na wewe.
Asante, basi tukaongelee ndani.
Samahani kidogo.
Okay.
Naam. Nimefika hapa muda mrefu kwenye hii nyumba. Mteja bado hajafika. Mwambie afanye haraka bwana, mimi namsubiria muda wote, nipo hapa. Haya, sawa, sawa, namsubiria. Sawa. Samahani.
Umsio kwako?
Mimi ni mfanyabiashara wa vyumba. Sawa, mimi ni mfanyabiashara wa vyumba, kwamba wewe ukitaka vyumba yani labda master, chumba na choo, mimi nakuuzia.
Ina maana wewe ni dalali.
Mimi sio kwamba ni dalali, yani labda kusema labda mimi ni dalali. Mimi kwanza mimi nimesoma. Mimi siwezi kuwa dalali kama hao wengine. Sawa? Mimi hapa nauza vyumba, ni kama mtu anapouza gari, basi mimi nakuuzia chumba sebule, master, nyumba nzima, shamba.
Mwenzangu, mbona tunapitana hivyo Musa?
Vipi?
Vipi tuseme uelewe kitu gani hapo? Nataka nirudie kila siku mpenzi wangu.
Mimi mpenzi wako?
Kwani hujui kama mimi nakupenda?
Wewe ndio unanipenda mimi, ila mimi kwa nimekupenda.
Musa, hivi mimi nina kasoro gani ukinitizama?
Na kazi gani ya kunikataa Musa? Mbona unanifanyia hivyo lakini? Eh? Kama pesa ninayo na kila siku ambayo mwanamke anatakiwa kuwa nayo. Sasa wewe unachonifanya mimi unanikataa kitu gani Musa? Usinifanyie hivyo bwana.
Mimi napenda wanawake wenye vichogo. Wewe unacho kichogo? Hauna?
Musa.
Vipi? Aka, huyu simjui. Simjui kabisa. Huyu nimekutana naye hapo simjui.
Najua wapenzi, mngekuwa wapenzi mngeendana. Mtoto mkali kabisa huyu.
Sikia. Yaani pale nikijielezea hivi angenizuru.
Hey, Musa!
Eh, tafadhali nimeokoka namjua Bwana. Sitaki kabisa kuchezewa.
Upididi huu. Mimi ndugu zangu bwana, mimi nataka niwape ushauri wa maisha. Unaelewa eh? Yaani namna gani tunatakiwa kuishi, tunatakiwa kuwa na maarifa ya namna gani, kwa sababu tushakuwa watu wazima. Kwa hiyo ni lazima niwashauri kutokana na sasa hivi maendeleo namna yalivyo, maendeleo namna yalivyo. Samahani kidogo. Eh, kaka. Amekutwa na malaria ngapi? Ah, kaka, hizo dawa msimpatie. Msimpatie, huyo hana malaria, nimemuona kwa macho yangu, hana malaria. Huyo tumpeleke kwa mganga mtaalamu. Tumpeleke kwa mtaalamu huyo. Hayo ni majini, mapepo huyo, amerogwa. Amerogwa. Kaka, sio malaria. Tukitaka tugombane, mpeni hizo dawa afu mtaniona. Asichomwe sindano wala asipewe dawa. Hiyo sio malaria huyo, amerogwa huyo. Wanamuinda huyo kaka, wanamuinda hapo mtaani. Wamemroga. Sawa, tampeleka kwa mganga huyo apone huyo. Sasa unaona bwana, maisha jinsi yalivyo. Maisha yana vitu vingi sana. Na
Unatoka eh?
Mimi kwa nataka ninge shop kwanza.
Ah.
Nageuka sasa hivi.
Hapo.
ndio alivyo hapo, vijana, hata alivyokaa na kitu. Sasa maisha jinsi yalivyo, ni lazima kuna na
Mwenye kuna kazi namalizia ndani hapa.
Koma. Yaani unamuogopa kijiti chembamba kile. Mimi najificha kwako na wewe mwenyewe unajificha. Maana yake ni
Mwenyewe ungeweza.
Yaani mwanamume mbona uelewi? Yaani nimeshakwambia sikutaki, sikupendi na sikuhitaji. Yaani sihitaji kabisa kuwa na mwanamume kama wewe. Hivi mimi naendaje na wewe barabarani lakini wewe mbona king'ang'anizi? Wewe.
Kasongo yeye.
Unaenda wapi kule?
Sasa tunaenda nyumbani.
Huko ndo nyumbani.
Mbona wewe?
Huko ndo nyumbani. Kama huko ndo nyumbani pita njia hiyo, uzunguke hivi. Huko hamna kupita.
Kasongo mbona wewe?
Wewe.
Yaani hamna mwanaume nampenda hapa duniani zaidi yako.
Muongo. Peleka uchizi wako mbele. Dada samahani. Samahani dada. Samahani sana. Vipi kwema? Dada. Kwema.
Mtani mwenyeji.
Wewe. Ndio nini?
Ah, kuna sehemu nilikuwa nataka nikuulize sasa, bora nimuulize huyu hapa. Umesikia dada?
Wewe usiniulize. Kilichokufanya usiniulize kitu gani?
Ah, usijali, nilishakutana na huyu nitamuuliza huyu.
Na wewe naomba niulize Subiri huko.
Sasa namuuliza tu huyu.
Niulize hicho unachotaka kuniuliza. Inawezekana mimi unanisimamisha hapa alafu unanipita kama unione.
Mimi nilikuwa sehemu nataka kuuliza basi.
We Musa. Musa. Wewe. Huyu Nasra ni nani? Eh? Huyu Nasra ni nani?
Ah, huyu alikuwa demu wangu huyu. Sema sasa hivi tumeachana, huyu alikuwa demu wangu.
Eh? Alikuwa demu wako, afu mmeachana afu anakutumia message hiyo. Anakuita baby baby, eh?
Yaani huyu hatukuachana kwa ugomvi. Huyu tuliachana kwa sababu yeye yuko mbali. Umeona? Alafu huyu kwamba wewe ukioga unanikwaza, huyu ndio oga na chat naye.
Tena message nyingine hii imeingia.
Yaani ndio uoga na niliwaza, yaani wewe ukinikosea huyu ananiambia. Yaani huyu hatujaachana vibaya. Yaani huyu kwamba akija town tunakumbusha kama kawaida. Yaani sijaachana naye kivile. Nasra huyu. Umbali ndio mfanya mimi simuoe huyu. Shika nenda kaendelee kuchezea simu. Umechoka? Mama.
Wewe unaenda wapi? Akati kabisa unajua mimi nimekuja kwa ajili yako afu unaniacha ndani. Turudi ndani tukakae.
Sasa mimi sitaenda kupunga upepo tu mara moja.
Unaniacha ndani mwenyewe.
Umesikia? Nauli ya uko nani?
Wewe.
Kitu cha nani?
Cha kwako.
Msosi wakununulia nani?
Sio.
Mbona naona kama ananiendesha? Haya, kavae uondoke.
Eh?
Kavae uondoke. Kavae uondoke na kusubiria hapa. Napiga simu boda boda sasa hivi kukufuata. Nataka tuchoshane. Kwa ligi.
Yaani wewe sijui lini utakuja kuacha kunywa pombe. Muda wote kunywa pombe na wewe. Utaacha lini Musa?
Sasa wewe unafikiria nitaachaje pombe kwa mfano? Kwa sababu hata Bwana alibadilisha mapipa ya maji yakawa pombe, na hakuna hata mtu huyu mmoja aliyesema Bwana, naomba unibadilishie mimi nipate uji au nipate chai. Wote walifurahia pombe. Unataka kuniambia mimi nisiipende pombe? Mimi ni nani? Kama Bwana tu aliibariki na akabadilisha maji yakawa pombe na watu wakaenjoy. Si wengine wakisema nataka togwa.
Cha kwanza ambacho kilisababisha mimi nakupenda, cha kwanza hizi ndevu zako. Mimi napenda sana mwanamume mwenye ndevu. Yaani ungekuwa una hizi, nisingekupenda. Kweli napenda sana. Alafu baby, mimi nilikuwa na ombi. Nilikuwa nataka unipe password yako ya simu ili simu yako ndio inashika kila muda. Si mume wangu.
Jiheshimu wewe. Jiheshimu wewe. Mtu anapokuheshimu wewe jiheshimu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Password ya simu yangu ya nini?
Mimi si mkeo.
Mke wangu ndio unajua vitu vyangu vya simu.
Mbona unashika simu yangu na password yangu unajua?
Sasa wewe mwanamke natakiwa mimi nikucontrol, mimi natakiwa nikutawale.
Ah, wajitia mjanja eh. Wewe si malaya. Nitakuonyesha.
Unionyeshe nini? Yaani usinitishe kabisa. Yaani kama unataka kwenda wewe nenda.
Sibishane, chagua mambo haya mawili. Kubaki na mimi au kunipa password au kuachana na mimi.
Wewe tuachane, tuachane, sikupi password ya simu yangu. Wewe kama unataka tuachane, tuachane sasa hivi. Na mimi nishakuacha. Sitaki kabisa mahusiano na wewe. Shenzi wewe.
Wenzetu. Sasa unaenda wapi? Ah, hapana, sija naye. Twende tunakatia hapo pia.
Unakuja na usafiri gani?
Sasa tunaelekea maskani hapa, tunakata tu hapo kwa mguu mdogo mdogo.
Kwa nini kutembeza kwa miguu?
Mbona hapo tu chapu?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unitembeze.
Tunafanya tu mazoezi hapo mdogo mdogo.
Le monde part en couille.
Unitembeze na miguu. Yaani nimekuja kwenye gari sio yako, pikipiki sio yako. Unitembeze na miguu.
Vipi?
Ah, mimi mume wangu mimi nimeamua tu kukusamehe.
Hebu subiri kwanza. Umeamua kunisamehe vipi?
Wewe umeniacha, umeondoka. Mimi mlevi, nakunywa pombe, nachelewa kurudi. Sasa umenisamehe kwani mimi nimejirekebisha?
Sasa mume wangu mimi jamani, si ndo nimeamua tu nikusamee. Mimi nimeamua tu nikusamee nirudi nyumbani basi.
Hauwezi kurudi bila mimi kuomba msamaha. Mimi nimekukosea wewe. Ndio mimi nikuombe msamaha, mimi nimejirekebisha, nimeacha matendo mabaya ambayo huyataki, ndio urudi. Sasa unarudije wakati mimi bado niko vile vile? Wewe subiri nikuombe msamaha.
Lakini mimi si nimeamua, nimefanya.
Sawa, umeamua, lakini mimi sijabadilika, bado mlevi vile vile, bado narudi saa 8 ya usiku vile vile. Sawa? Kwa hiyo lazima nikuombe msamaha, hivyo unajirahisisha. Wewe nenda, mimi nikijirekebisha na kupigia simu na kuomba msamaha mke wangu, unarudi nyumbani. Wewe nenda. Mama nenda. Sawa? Wewe usijali, mimi nitakuomba msamaha na tutarudiana. Ila mpaka nijirekebishe niwe na matendo mazuri sasa. Nisiwe na kukera tena. Sawa mama? Wewe nenda. Unakuwa unajirahisisha hivi mtoto wa kike mzuri hivyo.
Wema jamani.
Wema.
Sawa. Yule pale ana mtu wake, mimi ndo sina mtu.
Ah, mimi nilikuwa nawasalimia tu, sitaki mwanamke wala nini. Nilikuwa nawasalimia. Salama.
Vipi? Twende.
Wewe ficha tumbo hilo wewe. Unajikuta yami wakati mtu mwenyewe una kitambi.
Hilo jambo kwanza. Hayo mambo ya starehe na hayo maongezi unaoniambia unazidi kunichanganya. Sijui bwana, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Mimi sikuelewa hata kimoja. Mimi nilitegemea unanijibu kitu straight kwamba 1 2 3, lakini wewe unazidi kunichanganya, ina maana dalili huna. Ndio maana hunijibu kitu ambacho kinaeleweka. Kihivyo mimi sitaweza kuendelea. Hapo ndio kwanza unataka kunididimiza kuniambia mimi ninywe pombe. Siwezi kunywa pombe abadan.
Mimi nakwambia unywe pombe kwa faida yako, sio kwa faida yangu. Pombe itakusaidia kesho, kwa sababu unaweza ukakuta ukawa na mpango na mimi, alafu mimi baadaye labda unaweza kukuta nimekimbia au unakuta nimehama mji, kwa sababu sisi binadamu bwana. Naweza nikakuta leo niko Dar, kesho niko Morogoro, kesho kutwa unakuta niko Ifakara. Kwa hiyo unaweza kukuta nikakuacha kwa sababu ya umbali au tukaachana kwa sababu ya umbali, ila nakupa kitu ambacho kinaweza kukufanya akili yako ikawa hivi. Unajua pombe ni kitu safi sana na ni urithi, ni kitu pekee ambacho naweza nikakuachia hata siku nikikukimbia unaweza usijiue, ukanywa pombe yako ukalewa ukalala.
Naona hatuelewani.